Duniani hakuna huruma, wapi tunakwenda? Oh. Duniani hakuna huruma, wapi tunakwenda? Oh.
Mama. Mama.
Mau!
Mama.
Mau!
Mama.
Mwanangu uko wapi mwanangu? Mau! Mau mwanangu!
Mama.
Mau! Mau! Mwanangu uko wapi mwanangu?
Mama.
Mau! Mau mwanangu! Mau! Mau uko wapi baba?
Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuwacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Duniani hakuna huruma, wapi tunakwenda?
Mambo. Chuni, kiukweli wewe mwanamke tofauti sana ni kuliko wanawake wote, na kila leo ndo maana sichoki kuja hapa kwenu yani. Kiukweli nakupenda sana tena sana, nahitaji tuweze kuwa pamoja. Baba, nielewe Chuni, eh? Kila siku nahangaika kwa ajili yako, nakupenda sana. Naomba uweze kunipa nafasi ili niweze kuitumikia vizuri. Kiukweli chakula unapokionja utataka kujua ladha yake iko vipi, ila punde unapoingiza tu tonge mdomoni, kama itakuwa mbaya basi utaendelea nacho, ila kikiwa kizuri basi utaendelea nacho. Wewe ni mfano wa chakula kipya kilichokuwa mbele yangu. Nahitaji uweze kunipa nafasi. Nimelizika na hali ulionayo hiyo hiyo. Nakupenda kweli. Hapana, mimi siko hivyo Chuni. Tatizo mshazoea samaki akioza mmoja basi wote ndio wako hivyo hivyo. Mimi niko tofauti na wao. Ukinipa nafasi nitaitumikia vizuri yani. Wala sitokuumiza. Sitokuumiza. Chuni, siku zote uking'atwa na nyoka basi kila taja ukiona natikisika utajua ndio yule yule. Ila mimi sipo hivyo. Ondoa kabisa hofu. Hapana, mimi siko hivyo. Eh? Sitakuruhusu wewe ulie. Mwasema kweli?
Roger, over.
Ndiyo boss.
Naongea na Inspekta Popa bila shaka.
Ndiyo.
Okay, sasa iko hivi. Matukio yamekuwa mengi sana kanda maalum, hususan uliopo wewe. Sasa mara baada ya amri hii yafaa kwenda kuripoti kwa Inspekta Kiboko na uchukue hatua pamoja na faili ndani ya siku 3, uhakikishe unashughulikia na kutatua kero za wananchi. Over.
Sawa.
Haya maisha sio haya mambo ya kujificha ficha nini. Mimi nataka wewe uwe wangu. Umenielewa? Yaani wewe niwe mimi ndo nakumiliki. Mali zote zile zitakuwa zako. Nyumba ile unavyoiona na viwanja na mashamba, Bigwa huko Malusembe kote yote ni mashamba yangu. Mimi ndo Alwatan Tarzan Baghdad Balarab. Ukiuliza tu ndo mimi nipaka. Unaonaje?
Hivyo mzee utaniweza wewe? Eh?
Kwa nini?
Usije ukanifia ndani mimi.
Una wasiwasi hiyo? Mimi nilianza hivi tangu niko hivi dogo. Umeona? Mimi nasoma skuli niko hivi. Usiwe na shaka kwangu mimi. Ondoa shaka, ila mimi wasiwasi wangu ni wewe tu.
Karibu sana bosi wangu.
In charge Kiboko.
Naam.
Hivi inakuwaje mtaa wako unatokea maafa makubwa, watu wanauawa, ili hali wewe hupo kwenye mtaa? Isitoshe wewe mafunzo yote umepitia, umefunzwa na unafahamu kila kitu. Why yanatokea haya mambo?
Bosi, kikweli nilipambana kadri ya uwezo wangu kuzuia hili swala ambalo linaendelea mpaka sasa hivi, lakini sijajua hawa waja wanatumia mbinu aina gani, kwa sababu siku silali bosi, napambana na kesha macho kuangalia nini chanzo, nini sababu.
Si umenielewa? Shida yangu mimi uje ni uwe na mimi. Wewe mwanamke mzuri, mimi ndo nafaa kukumiliki, sio wengine.
We.
Ikiwezekana leo chukua takataka zako zote, ila chukua vile vya muhimu tu, kama vile nguo nini, kwa sababu kila kitu kiko pale nyumbani.
We, kwa umeniandalia.
Uje uhamie kwangu. Unaionaje? Uko tayari?
Unafahamu kuwa mafunzo yote ya upelelezi umefundishwa na unajua. Kwa nini unaambia kirahisi rahisi kwamba mmeshindwa kuzuia haya mauaji ambayo yanatokea hapa mtaani? Mpaka napata taarifa mimi, mpaka napigiwa simu mimi na boss kwamba nije hapa mtaani. Wewe unafanya kazi gani sasa? Ha? Yaani ukitazama jina lako ambalo unalo na mambo ambayo unataka kuonyesha kwangu mimi ni vitu tofauti. Anyway. Usijali. Kwa sababu tayari nishakuja kwenye huu mtaa na tayari order nishapewa. Nitahakikisha hawa watu wote ambao wanafanya mauaji tutawatia mbaroni. Serikali ina mkono mrefu sana. Serikali huwa haikimbiliki. Kikubwa tutafanya juu chini kuwakamata wote hao wauaji.
Matatizo mekithiri, hakuna hata jambo jema. Tuwacheni ukatili ili tupate mwisho mwema. Dunia hakuna huruma, wapi tunakwenda?
Rukaya, mtoto mzuri na melemeta, piskali. Nilikwambia nakupenda, unanizungusha mara upite huku mara upite huku. Nipe basi jibu langu.
Nakupenda.
Kweli unanipenda? Kweli? Nataka nikupe nini wewe naamini kama kweli nakupenda?
Nataka uninunulie simu. Sasa unaona hata nguo zangu hizi. Nguo zangu zimepauka, yani angalia. Wenzangu wanapendeza.
Wewe unataka simu, smartphone au vipi? Kabisa. Unataka uwe kama ujiposti uwe kama Zuchu au melemete nini ile?
Serikali inapiga vita mapenzi ya jinsia moja. Leo wewe bado unaendekeza. Sasa leo naenda kufunga mimi mwenyewe kwa mkono wangu.
Mzee wangu vipi tena?
Huyu bwana matendo anayoyatenda sio mazuri. Sio mimi, hata serikali haipendi. Huyu nimemkuta na mwanamke mwenzie kama yeye huyu wakitongozana. Maana yake wanaendekeza mapenzi ya jinsia moja. Sasa mimi kama mzazi huyu nataka nikamfunge mimi mwenyewe kwa mkono wangu.
Mzee wangu hivyo unakosea kabisa. Umeelewa? Alafu sasa ukupaswa kupita naye mtaani kumshika kama hivyo kama mwizi ameiba kitu gani? Kumbuka wewe ni mwanao unamchoresha. Umeelewa? Kuhusu kesi yako wewe niachie mimi kwa sababu unafahamu cheo changu. Unafahamu unafahamu vizuri, si ndio?
Ndio.
Huo mzigo niachie mimi, wala usijali kuhusu hilo.
Twende. Shika.
Haina shida.
Nenda, nenda.
Au shida.
Huyu nakwambia. Huyu nenda naye. Mshughulikie na serikali ichukue mkondo wake.
Haina shida. Haina shida.
Yakomeshwe kabisa haya mambo.
Wala usijali kabisa mzee wangu. Wewe kuwa na amani bwana.
Sawa. Sawa.
Twende. Hebu twende bwana. Nitakupiga vichwa wewe. Sio babako kuzaa mimi. Unajua vizuri wewe. Unajua? Haya, ongoza. Tembea. Tembea.
Ni muda sasa toka mwanangu ametutoka. Kwa hali ya kawaida tunaonekana kama hatumkumbuki. Kiukweli namkumbuka sana mwanangu. Sitaweza kumsahau kabisa mwanangu. Chuni mwanangu, kuna kitu nataka nikwambie ambacho wewe hukijui. Huu ndio muda wa kulipa kisasi. Huu ndio muda wa kulipa kisasi.
Mama, unaona?
Chuni,
Mama, hebu niambie, umewezaje kuona?
Chuni, imekuwaje unaongea mwanangu? Na kwa nini hujaniambia kama unaongea?
Matatizo yamekithiri,